Plutchik mwaka 1980 alichapisha utafiti akaonyesha kwamba kuna hisia nane za mwanadamu ambazo zinaweza zikamkwamisha kwenye malengo yake.
Okay.
Kwa hiyo tunapoangalia sijawahi kutimiza malengo yangu, kuna hichi kitu ningependa kugusia. Inawezekana huyu mtu anaangukia kwenye hili.
Sawa.
Sasa katika zile hisia nane alizungumza top 3, hisia tatu kubwa ambazo zinaweza kusababisha watu wakose kutimiza malengo yao.
Sawa.
Ya kwanza kabisa inaitwa hasira. Watu wengi sana wameshindwa kucontrol hasira kwenye maisha yao. Hasira zimewafanya watu waanzishe kitu afu wakisusie. Imewafanya watu wanaanzisha duka, amechukia, amegombana na mtu, anaamua kulisusia na hilo duka lenyewe.
Mimi nimeshasusia. Mimi nimesusia kabisa, Joel.
Kwa hiyo ukishindwa kucontrol hasira, unajua hasira ni adhabu unayojipatia kwa kosa la mtu mwingine. Ndio tafsiri ya hasira. Yaani adhabu unajipatia mwenyewe lakini kwa kosa la mtu mwingine. Kwa hiyo cha kwanza tunasema lazima uweze kucontrol hasira yako, kwa sababu kwenye maisha 90% ni reaction yako, ni nini unafanya, na 10% ni nini kinakutokea. Kwa hiyo lazima ujifunze kucontrol zile hasira zako.
Hasira zako.
Lakini hisia ya pili ambayo alizungumza inaitwa despair. Despair ni ile hali ya kukata tamaa kuhusiana na maisha. Ulikuwa na matarajio fulani, afu yale matarajio hayakukamilika. Watu wengi sasa hivi hata wanaotusikiliza wamekata tamaa sana, kwa sababu wanaamini kwamba wamefika mwisho, ukingoni wa kile ambacho walikuwa wanatakiwa kukifanya. Ukweli ni kwamba bado hujafika mwisho. Kama ulikuwa unafikiri umefika mwisho, bado sana. Kuna vitu vingi unaweza ukafanya na kuna mambo mengi unaweza ukafanya ya kukutoa hapo ulipo, kama ambavyo tumeelezea kesi za watu mbalimbali. Lakini hisia ya tatu kabisa tunaita anxiety. Anxiety ni ile hali ya kuwa na wasiwasi ya mambo yajayo. Kwa mfano mtu hajaanza biashara anasema, lakini itakuwaje nikipata hasara? Kwa nini usijiulize itakuwaje nikifanya na nikipata faida kubwa? Kwa hiyo watu wengi wana anxiety, wana hali ile ya kuona kwamba nitafeli, wana hali ya kuona kwamba sitaweza, wana hali ya kuona kwamba haitafanya kama wanavyotaka. Kwa hiyo hizi ni hisia tatu ambazo watu wengi zinawasumbua sana kwenye maisha yao na zinawafanya washindwe kupiga hatua na kutimiza malengo ambayo walikuwa nayo. Yeah, niliona niliweke sawa kabla hatujamalizia ile swali lingine.
Hatujafanya hii nyingine. Sawa.
Yeah. Sasa umeeleza kuhusiana na kama umeshapanga malengo 2019, unasema sijafika.
2019 na hata robo tu sijafika.
Sasa naomba nilijibu pia kwa research.
Sawa.
Yeah, kuna mtu mmoja anaitwa Jesse Itzler. Jesse Itzler yeye ni mwandishi wa vitabu, lakini kuna wakati alikuwa anatamani kuwa mwana mazoezi, kufanya mazoezi hodari sana. Kwa hiyo akamtafuta mmoja wa watu ambao walikuwa ni CIA ambaye alikuwa ni anafanya sana mazoezi. Kwa hiyo akamwambia aje nyumbani kwake. Actually sio CIA, alikuwa ni mtu wa SEAL, wale wanajeshi ambao wale wana vikosi maalum vile vya ardhi, anga pamoja na majini. Kama wale walienda kumchukua Osama wale.
Sawa.
Kwa hiyo yule jamaa alipomchukua akaamua kukaa naye nyumbani, akamwambia naomba unifundishe. Akamwambia sasa sharti langu ni moja tu, kila nitakachokuambia ufanye lazima uwe unafanya. Akasema niko tayari. Akaanza kumfanyisha mazoezi ya push up. Jamaa akifanya push up 2 3 anasema nimechoka. Anambia lazima uendelee kufanya. Alichokuja kugundua mwishoni, akagundua kwamba kila alipokuwa anasema nimechoka, alipokuwa pushed zaidi kufanya, alifanya zaidi.
Alifanya zaidi.
Kwa hiyo Jesse Itzler akaja na kanuni ambayo inasema hivi: mwanadamu wa kawaida pale anaposema nimefika mwisho na nimefanya kila kitu, amefanya kwa 40% tu. Kuna 60% bado hajazifanya. Na hii ndio tunaita reserve tank ya maisha yako.
Jesus. Yes.
Kwa kama unafikiri eti nimefanya sana mwaka 2019, utafiti unaonyesha kwamba umefanya kwa 40% tu. Kuna 60% ambazo hujazigusa bado. Ndio maana ukifuatilia kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unaona huwezi kujistress, ukianza kufanya kujistretch unagundua kwamba kumbe sio ngumu kama nilivyokuwa naweza kufikiria, kama nilivyokuwa nafikiria.
Mbona na nguvu?
Kwa hiyo mimi ningetaka kusema mtu ambaye anafikiri amepanga malengo mengi sana, amejaribu, ameshindikana, nataka nimkumbushe tu kwa mujibu wa Jesse Itzler ni kwamba umefanya 40%, bado kuna 60% reserve tank. Sasa leo amua kwamba 2020 mimi nitaiachia reserve tank yangu, lazima niifanyie kazi kwenye kila eneo la maisha yangu. Utaanza kuona matokeo ya namna ambavyo inaweza kaa.